Leo nataka niseme na wanafamilia na habari ya familia. Unajua, ukiwa baba na ukaomba pamoja na familia yako kuna baraka kubwa sana. Na ukiwa mama ukaomba pamoja na familia yako kuna baraka kubwa sana. Lakini kuna wakati wanadamu huwa tunaposema habari ya familia huwa tunadhani ni baba na watoto, lakini familia ni zaidi ya baba na watoto. Familia ni baba, mama, watoto pamoja na Mungu. Unapoomba pamoja na familia yako, maombi yako ni rahisi sana kujibiwa. Maombi yako ni rahisi sana kupata kibali kwa Mungu. Maana ikiwa mmoja wenu atakuwa amekwazana na mwingine, maombi hayo ni vigumu sana kupata kibali kwa Mungu. Kumbe vibali vya maombi yetu vinategemeana na sisi wenyewe tunapokaa vizuri na Mungu. Unajua, ziko silaha nyingi ambazo tunazitumia ili kumshinda shetani, lakini kuomba pamoja na familia yako ni kati ya silaha ambazo Mungu pia anatumia sana kuweza kumshindia shetani. Na kwa sababu hiyo ni silaha ya muhimu, na shetani pia anajaribu kutudhoofisha na kuona kwamba jambo hilo ni kama jambo gumu sana. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 19 mstari wa 6, hata wamekuwa si wawili tena bali ni mwili mmoja, basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Tafsiri ya maneno haya huenda kila mmoja kaitafsiri anavyoweza, lakini kuna tafsiri ya siri ambayo imejificha. Tafsiri yake ni kwamba mnapokuwa mwili mmoja, si tu kushirikiana katika mambo ya kimwili, lakini pia kuna mambo ya kiroho. Ili majibu yaweze kupatikana, ni lazima muunganike na mambo hayo yakapata majibu. Na tofauti na hapo, mtakapokuwa kila mmoja ana uchungu, maana yake kila mwili wa mwingine hautaweza kupata majibu, kwa sababu kuna sehemu ya mwili imepata shida. Nikukumbushe jambo hili ya kwamba mwanamke anaweza kazuia maombi ya mwanaume yasipate majibu kwa Bwana au kibali. Lakini pia mwanaume anaweza kazuiliwa na mwanamke maombi yake yasipate majibu au kibali. Na watoto vivyo hivyo wanaweza wakazuilia maombi ya ninyi wawili yasipate majibu au kibali kwa Bwana. Maana Mungu ni Mungu wa maagano na analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kitabu cha Mithali ile sura 18 mstari wa 22, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Neno kibali ni neno ambalo lina maana kubwa sana kibiblia. Neno kibali ni neno ambalo lina maana kubwa sana kibiblia. Kibali ndiyo ambayo inatafsiriwa katika hali ya kawaida kama kukubaliwa au kama nyota. Unapozungumzia habari ya nyota kibiblia, huwa tunazungumzia kibali fulani ambacho Mungu anakuwa amekiweka juu yenu au juu ya mtu fulani. Zaburi sura ya 106 mstari wa 7, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijalie kwa wokovu wako. Kwa utagundua kibali ambacho kinazungumzwa hapa ni namna ya maombi kukubaliwa kwa wepesi, tofauti na mtu ambaye anatafuta kibali. Yaani unapopata mke unakuwa umepata kibali kutoka kwa Bwana. Mwanamke unapopata mume unakuwa umepata kibali kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo wanandoa au wanafamilia ni kibali mojawapo cha maombi kujibiwa kwa Bwana. Yaani unapoomba jambo kwa familia kwa pamoja, ni jambo gani ambalo litakuwa gumu Mungu asilitende? Na pia Biblia inasema kwamba heri ya wawili kuliko mmoja, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana apata ijali njema kwa kazi yao. Biblia inasema kwenye kitabu hicho cha Mhubiri ile sura ya 4 mstari wa 9. Kwa hiyo mnapokuwa wawili na familia yako, unapoomba mama, unapoomba baba, wanapoomba watoto, kuna jambo kubwa la kiimani linatendeka. Hata kama watoto ni wadogo, waweke tu karibu na maombi hayo. Hata kama hana ufahamu wa kutosha, msogeze tu karibu. Mwambie Mungu, ninaomba kama familia. Unajua Mungu anafanyaga mambo makubwa. Unajua Mungu anatendaga vitu vikubwa. Ni kwa sababu gani? Shetani anatafuta sana kuweka mioyo migumu ndani ya mioyo ya wanafamilia ili familia zikose kibali kwa Bwana. Yaani adui shetani anaweka uharibifu kwako baba, anaweka uharibifu kwako mama. Ukimtizama baba unaona madhaifu, nawe baba ukimtizama mama unaona madhaifu. Baba akiwatizama watoto anaona sura nyingine ya uharibifu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu shetani anajua kwamba mtakapoomba kwa pamoja kuna Mambo makubwa ambayo Mungu atayajibu, kwa sababu katika umoja kuna baraka kubwa na kuna mambo makubwa Mungu waga anafanya watu wakinia mamoja. Na Biblia inasema kwamba wawili watatu watakapokusanyika au wakikusanyika kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Kwa hiyo mnapokusanyika kama familia, mnapoomba kwa pamoja, maombi ya usiku, kwamba sasa tumeweka utaratibu, hatuwezi kulala bila kuwa na maombi, hatuwezi kulala bila kuwa na kusikia neno la Mungu. Inatengeneza mambo makubwa na mazuri hata kwa kizazi ambacho kinakuja mbele. Kwa jambo lolote ambalo mnalihitaji, mnaweza mkania mamoja kama familia, mkasema Mungu, tunahitaji mwaka huu tujenge, tunahitaji mwaka huu tufungue kampuni fulani, tunahitaji mwaka huu Mungu tusaidie tupate mtoto, tunahitaji mwaka huu Mungu tusaidie tuweze kufanikisha mipango yetu ambayo tulipanga. Unajua kuna baraka kubwa. Na mama hata baba anapotoka kwenda kazini, unaweza ukatangulia naye kwa maombi. Na baba unapotoka kwenda kwenye majukumu yako, unaweza ukaacha nguvu ya Mungu mahali pale. Kuna nguvu kubwa sana ya kimbingu ambayo huwaga inafanyika. Wacha niseme jambo hili, maisha ya kumtumainia Mungu kwa umoja, maisha ya kumtumainia Mungu kwa umoja yana majibu sana, yana majibu sana, yana matokeo makubwa. Yako mengi ambayo uliyafanya kwa namna ya kipekee yalishindikana, lakini leo acha nikupe siri moja. Ikiwa una familia yako, nenda leo au leo amua kufanya maombi na familia yako. Na wengine walikuwa na mtindo huo, lakini adui shetani akaingiza uharibifu, akaingiza ratiba mbaya, akaweka vipindi vya video, akaweka vipindi ambavyo vimepoteza muda na nafasi ya ibada kifamilia imepungua, na wakati mwingine imekufa kabisa. Leo mwambie Mungu, hata kama niko peke yangu, unaweza ukamchukua hata mtoto wako ukaomba naye ukasema, Mungu, kwa jambo hili ninamuita baba naye aungane nasi katika maombi. Hata kama baba hayupo, mwite katika ulimwengu wa roho, mwambie Mungu, nahitaji familia yangu tuweze kuomba pamoja, tuweze kutafakari neno pamoja. Mwambie baba, nahitaji mke wangu aweze kubadilika, tuweze kuomba pamoja. Na kama wote mko katika kitu kimoja, Mungu atafanya kitu kikubwa. Na hata kama kuna jambo mnalihitaji, mnaliweka kati, mnasema Mungu, tuna maandishi haya, tunahitaji Mungu tusaidie, tuna mipango hii, tunaiweka katikati, tunaizingira kwa damu ya Yesu. Maana umesema kwamba kuna kibali kipo juu yetu, na kwa kibali hiko tunaomba Bwana ukajibu maombi yetu. Utaona Mungu anafanya kitu kikubwa. Wacha niombe nani. Mungu, kupitia jina la Yesu Kristo, naileta familia hii ambayo Bwana inakutumaini wewe. Hata sasa wameamua kuunganika kwa pamoja kwa njia ya imani ili waweze kuleta haja za mioyo yao.
Nasogeza familia hii Mungu
Nami katika jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana ukabariki malengo aliyojiwekea.
kila mmoja Bwana asante Mfalme, kuwa Yesu ni kwa sababu tuko pamoja.
Huenda Bwana kuna mipango ameipanga kwa mwaka huu, huenda kuna mahitaji wanayahitaji.
Basi Bwana, ninakuomba katika umoja wao ukatie Bwana maisha yao kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu unayejibu mahitaji yao. Ninaomba ukawajibu kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu achilie amani katika familia.
Kila kizuizi cha kila namna ambacho kilikuwa kikizuia mambo fulani fulani ya kimaisha, na kikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana achilie kibali na neema yako kila mmoja yao mfalme, achilie uzima na afya ndani yao.
Huenda wana kiu ya kupata jambo fulani.
Mungu naomba ukawakutanishe kutana nao Mungu uliye juu sana, achilie uzima wao kwao, wafunike kwa damu yako Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, naomba ukajibu Baba, ukakutane nao Baba, ukawatetee. Weka ulinzi juu yao, weka ulinzi juu ya biashara zao, weka ulinzi juu ya kazi zao, weka ulinzi juu ya watoto, weka ulinzi Bwana juu ya kila kitu katika familia, kila mipango mibaya ya uharibifu, roho za majini, mapepo, uchawi unaorushwa juu yao na ukataa kwa jina la Yesu.
Ponya mwanamke akiwa mwanaume, ponya mwanaume akiwa mwanamke, ponya watoto wao kwa jina la Yesu. Ninafunga roho zote za ule adui shetani, ninaangusha kila roho ya uvamizi kwa jina la Yesu, roho ya roho ya kutoa, roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaalika nguvu zako Bwana, naalika kibali chako Bwana.
Ninaitoa ndani yao, ninavunja kila roho ya kusaulika, roho ya kusononeshwa kwa jina la Yesu ninaipiga, ninaivunja, ninaiangusha kwa jina la Yesu.
Mwingine anahitaji amani Bwana, rejesha amani iliyopotea, rejesha furaha iliyopotea. Huenda kuna mwingine Bwana anasikia wakati huu, lakini ndoa yake anatamani aombe pamoja na familia, lakini kuna mmoja wao amekuwa ni mzito, mwingine anakunywa pombe, mwingine makundi mabaya mabaya.
Mungu naachilia kibali katika familia hii. Mungu ukarejeshe amani, ukarejeshe kibali, ukarejeshe furaha.
E Bwana Yesu Kristo, kwa imani namvuta mtu huyo, nambadilisha mmoja wa familia hiyo akakae sawa kwa jina la Yesu.
Mungu nakusihi ukashuke kwao, ukawaponya kwa katika jina la Yesu.
Kila roho za adui shetani, kila roho za dunia zinazoharibu watoto, zinazoharibu ndoa, zinazoharibu familia, na zikataa kwa jina la Yesu Kristo.
Ninavunja madhabahu zote, ninaadhibu kila mipango ya shetani ianguke, ngome zote za adui zikapasuke katika jina la Yesu.
Na utuma moto kwa uliko, na tuma moto ulao ukasambaratishe kila mipango ya adui shetani, kila mipango ya uharibifu, kila mipango ya giza.
Mungu neema yako ikatembee, kibali chako kikatembee katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu Mfalme nafasi
Na achia nuru ndani ya familia, na achia nuru ndani ya familia. Ndoto mbaya, mawazo mabaya, hila mbaya za adui shetani nazifuta kwa jina la Yesu. Huenda kuna mmoja wa familia ulitamani awe pamoja nanyi katika maombi, lakini yuko mbali kwa namna yote ile.
popote alipo, ninapeleka kituo cha Mungu nikafanye kituo mahali pale, nikaingia ndani yake, nikaachilia nguzo tofauti, nikamrejeshe mahali palipo sahihi katika jina la
Unaweza ukamuunganisha kwenye maombi haya kwa kugusa chochote kile. Bwana Yesu, tunamuunganisha mtu huyo ambaye kwa imani yuko mbali, lakini wewe unamjua, aidha ni mume, aidha ni mke, aidha ni mtoto.
Baba, namuita huko aliko, naomba Bwana ukafanye badiliko juu yake, naomba ukamtengeneze kwa jina la Yesu, naweka ulinzi kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, kila roho iliyomvamia na majira haya ninatuma moto lao, ninateketeza ile roho kwa jina la Yesu.
Kama alivamiwa na roho ya magonjwa, nenda kaachie uponyaji.
Ninamvunja roho ya ninavunja roho ya ninaipiga kwa jina la Yesu, ninamkamata moyo wake, ninamrejesha katika ulimwengu wa roho na mwili, ninamrejesha katika familia yake katika jina la Yesu.
Kama alivamiwa na roho ya uharibifu, nenda kamtengeneze. Kama alivamiwa na roho ya kutokujali, nenda kabadilishe Bwana. Kama alivamiwa na roho ya kuhangaika hangaika na wanawake wa nje, nenda kamtengeneze leo, ukamkumbusha kwamba kuna haja kurudi katika familia. Natuma jina lako na malaika wa zamu waende mahali huko. Natamka upako na muujiza, natamka uponyaji, natamka uzima kwa jina la Yesu. Amen. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Huenda umebarikiwa na mahubiri haya, unatamani kutumia mahubiri mengine niliyoyatoa na ninayoendelea kuyatoa kila siku. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp na imo inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mtumishi Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki.